Na mkali wao kapiga sana wengi, kachakaza sana. Sasa sijajua kwa upande wako umejiandaaje kesho? Karibu kwa jina kwanza, fasaha ya kazi kwanza.
Unajua kwa majeto ya jitu la kale, jitu la kale mwamba kusini. Stop man. Unajua nimesema alioshawapiga wengi, hajawapiga. Alikuwa anacheza nao burudani. Kwa sababu ukisema amewapiga, angalia kwanza hata fighting alizocheza zote mbili. Sidhani kama mtu ambaye anayejua fighting, kama kuna fighting yoyote aliona pale na matiko au na mashiko yoyote wa kusema kwamba kweli kapigana. Pale kwa anajifurahisha tu. Umeelewa? Kwa sababu hakuna fight hata moja iliona ambayo ya kutisha pale. Hamna. Sasa fight ndio hii anaenda kukutana na jitu la kale. Yaani safari hii jitu la kale anakutana na fight ya mkali, mkali, yani kwamba ameingia sekta zingine. Hii sekta nyingine chief. Yaani sekta ni kubwa. Kikubwa zaidi kwanza nashukuru. Nashukuru sijataka ukubwa sana. Mambo yote huyu ndio kanikabidhi. Yaani huyu ndio kanikabidhi mambo yote. Kaniambia jitu cha kufanya, chukua mzigo huu nenda nao kaufanyie kazi tarehe 4.
Shughuli imeisha,
Kwa hiyo tarehe 4 shughuli isha. Yaani tunasubiria tu wamalize. Umeelewa? Yaani refa amalize, apige tu amalize basi. Lakini shughuli ishaisha tayari. Nachokifanya mimi labda kikubwa zaidi nachokifanya kwamba nilitaka nimalize dakika ya kwanza, round ya kwanza ile. Lakini nimegundua kwamba kuna watu wengi wanakuja wanalipa kiingilio kuja kuangalia game nzuri. Sasa kufanya mambo anayofanya Tyson sijapenda. Kwamba mtu analipa kule akija hapa shughuli imeisha. Nitamaliza naye mpaka raundi ya tatu, raundi ya tatu ile.
watu wapate burudani.
Apate burudani kidogo. Raundi ya tatu mimi namalizana naye.
Tumemaliza.
Shughuli imeisha.
Shukrani sana.
Kwa cha msingi watu wakuje. Watu wakuje waje waangalie show.
Tumemaliza.
Unaichukuliaje kauli ya Mkali? Anasema kwamba akikupiga wewe amepiga mabouncer wote Tanzania.
Yaani hilo ndio kosa alilofanya. Katika mavitu alivyoongea kosa moja hapo ndio hilo. Kwamba jitu la kale kuiharibu tasnia ya bouncers Tanzania ni kosa kubwa sana. Na kingine kuna kauli moja niliiona ameizungumza, alisema kwamba akinipiga mimi anamhitaji Twa, anamhitaji Dula. Sasa mimi kwa sababu watu mimi nawaheshimu sana, ni mablaza, sio kiumri, yani kimasumbwi wale ni mablaza. Kwa sababu mimi sitaki tufikie huko, nimalizane mimi kabisa. Umeelewa? Yaani nimalizane mimi kabisa, yani asiwe na hamu tena kukumbuka watu. Mimi mwenyewe nawaogopa jitu kiufupi. Ya mimi wale nawaogopa, sasa nawaogopa na waheshimu mablaza. Umeelewa? Sasa yeye kama atakuingia sekta hiyo, hata mimi nimalizane naye huku chini.
Ikitokea amekupiga,
Mapema
Bro, mimi sio mandonga. Mimi sio mandonga kusema kwamba nikipigwa nimepigwa, nikipiga no. Mimi naenda kumtandika. Mimi naenda kuchapa. Umeelewa? Yaani kama ingekuwa ni ngumi za Uswahilini, mimi ningempiga kidole kimoja na mnyosha kidole na mchapa. Kwa sababu hakuna ka formula. Lakini kwa sababu tunaingia sehemu ambayo ina sheria ya mchezo na kanuni, lazima utumie hekima na ubusara na formula. Kwa hiyo nitampiga kisaikolojia.
Bwana, mkali wenu ameweka records, amepigana na baadhi ya Bongo Movies na watu wengine ameshinda. Records zake hazikupi hofu ama hali ya homa kuelekea pambano?
Yaani labda niseme kitu kimoja. Boxing sio mchezo wangu sana. Mimi mchezo mwingi ni king box. Umeelewa? Kwa hiyo tutacheza boxing. Akijichanganya kama alivyofanya kwa Mlelwa, namkataa na mrudi, na nikirudi nitamuumiza. Bora akubali matokeo. Acheze boxing kama inavyotakiwa. Akisema haribu game, ataharibikiwa yeye.
kaingia na geng yake hapo, unamuona eh?
Mimi sija kutishika hivyo vitu, kwa sababu wale wote wanaokuja nao wale hawaingii kwenye ringi.
Mkali wenu ameanza kujitetea ama ameweka sababu ya kwamba ndumba, unatumia sana ndumba, pengine ndio unaweza ukawa
So hilo tu, kasema kabisa ataogopa kunipiga kwa sababu mabouncer watamteka. Nikamwambia sasa tuna tabia hiyo. Sisi tunafanya kitu yani kiheshima. Umeelewa? Yaani kwamba labda kwamba siku moja kaingia sekta nyingine. Hii sekta aliigusa, kuna mtu yupo TV gani kule nani Mwijaku. Mwijaku aligusa hii sekta akaanza kunya kunya ovyo ovyo kwamba sijui kuna mabouncer ananifuata, sijui amwekea mbwa sumu, mara sijui alabii. Yaani haelewi Mwijaku. Umeelewa? Lakini sisi kwa sababu tuna shida nakwambia wewe, si hatuna uwezo, hatutaki shida na wewe. Wewe futa tu hiyo kitu ulioposti, mambo mengine yaendelee. Alitii kauli yetu, alifuta. Hatuna shida naye.
Kwa hiyo hata mkali naye kauli yake itamponza. Kauli yake tu itamuumiza. Basi.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.